Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, what's good people? Mambo vipi? Imekaaje? Bwana, karibu sana MCL Digital. Tunakutana tena kwa mara nyingine kwa mionekano hii hapa. Leo ni weekend, so it's a good day. Ni tarehe 29 ya Disemba mwaka 2018. Naitwa David Moses. Umekuwa ukikutana na mimi kwenye vipindi tofauti tofauti vya MCL Digital, MCL Matukio, MCL Extra, MCL Magazetini, interviews kibao. Umekuwa ukikutana na sura yangu. Bwana, ninachotaka kufanya siku ya leo ni kukuwish tu maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya 2019. Kibinafsi 2018 imekuwa ni platform fulani hivi. Ni mwaka, lakini mwaka wenyewe umekuwa platform fulani hivi ambao umenivusha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Nimefanya mambo mengi sana 2018. 2018 nimekutana na vitu vingi, nimekutana na watu wengi sana. Kutokea January inaanza hadi leo Disemba inafika, nikikutajia list ya vitu nilivyovifanya, list ya vitu nilivyoviaccomplish, bwana, ni vitu vingi sana. Lakini pia kuna list ya vitu ambavyo sijaweza kuviaccomplish, na kuna watu nilipanga kukutana nao 2018 lakini sijaweza kukutana nao. Lakini bado I have hope, sababu ninajua 2019 utaenda kuwa mwaka mwingine mzuri. Nita accomplish vyote nilivyokuwa navitaka, wale wote niliokuwa nataka kukutana nao, naamini 2019 nitaweza kukutana nao. Sasa kibinafsi mimi nataka ni kuwish wewe mtazamaji wa MCL Digital ambaye unatufuatilia kwa ukaribu sana. MCL Digital bwana ni kituo bora sana cha habari, ni chaguo lako na ni chaguo sahihi kabisa. Tunakushukuru kwa kuendelea kutusapoti, tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, tunakushukuru kwa kuendelea kutuchagua. Sasa cha kufanya bwana, endelea kuungana nasi, twende wote 2019, alafu tuendelee kuvimba kwa pamoja. Taarifa tunapoipata kwa wakati tunakujuza kwa usahihi na kwa ufasaha kabisa. Unapata undani wa habari ama tukio linalotufikia MCL Digital. Kichague kituo hichi kwa kituo chako nambari 1. Unakichagua vipi? Una subscribe chini ya video hii, kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kibonyeze, alafu utakuwa umeungana nasi moja kwa moja kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, unatupata vizuri vizuri kabisa. Sasa hii ni timu kubwa, ni timu kubwa sana, ni timu kubwa sana. I want to show you leo MCL Digital ilivyo. Nataka nikuonyeshe. Ngoja ninyanyuke mwanangu. I want to show you how MCL Digital ilivyo. So this is my seat. This is where I sit, I operate my things. Anayenirekodi anaitwa Edwin. Huyu hapa jamaa utamwona baadaye, lakini yupo pia MCL Digital. So I want to show you at my studio tunapofanyia kila kitu, vipindi vyetu vyote MCL Matukio na MCL Magazetini vinavyofanyikia. Alafu nitakupeleka kwenye team ya website. Leo ni weekend, sijui nani yupo website, ila nitakupitisha pia kwenye website kuweza kuiona team ya website. Lakini pia tuna watangazaji wetu maarufu wa vipindi vya magazeti wapo kwenye newsroom pale, naona baadhi yao wapo, nitapiga nao story pia kujua imekaje kaje. Lakini kwenye breaking news pia kuna mtu pale nitapita naye kupiga naye stories. Let's go. So this is our studio, though a bit muonekano fulani hivi, lakini hapo ndo mambo yote yanapotokea na kila kitu ndo kinavyoendelea. Kwa hiyo kama una issue yoyote, njoo MCL Digital, sisi tutaifanya vizuri tu, vizuri tu. This is the studio. Tuna kila kitu. We do entertainment in here, tunafanya news humu ndani, tunafanya kila kitu. Karibu sana MCL Digital ujiweze kujionea studio fulani bora hivi matata. MCL Digital ni timu kubwa sana, mtazamaji wa MCL Digital ambaye ulikuwa ufahamu. Vipindi vyote unavyoviona, jua kuna watu wamehusika wengi sana nyuma. Kuanzia waandishi, lakini pia ma cameraman, watangazaji, ma anchors wapo, lakini pia wapo watu wa voice overs. Sasa tuachane na hilo, nataka nikupeleke kwenye website. Sijui kwenye website leo nani. So nilikwambia nitakuonyesha the website desk ambapo mambo yote ya website yanapofanyikia na watu wanaodeal nayo, lakini kwa bahati mbaya kama viti viko tupu hivi, it's a holiday season, watu wengine wameenda kula bata kiaina. So I got my boy hapa hivi. Huyu hapa jamaa umekuwa ukimwona kwenye vipindi tofauti tofauti vya MCL Digital. Kwanza kuna MCL magazetini, kuna MCL matukio, lakini pia sauti yake inasikika kwenye stories tofauti tofauti za MCL Digital kama mtu wa voice over. Oya, vipi?
Safi wema.
Mambo?
Kama nivamia nivamia.
Eh? Hatujavamia, tunafanya utaratibu ule ule. Sawa. Yeah. Huyu jamaa sitaki kukutambulisha, jitambulishe mwenyewe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Exaudi Mtei, ni website editor, lakini pia ni mtangazaji wa MCL Digital.
Yeah. Tumetokea studio ya YouTube, tumekuja mpaka huku kwenye website. Tunataka tu mtazamaji wa MCL anayetazama aelewe vizuri MCL Digital na department yake ya tovuti, website na vitu vingine. Tuseme kama wewe hapa Exaudi leo una deal na nini na unafanya nini haswa?
Hapa kazi kubwa tunayofanya ni kuwalisha Watanzania habari kupitia tovuti zetu ambazo ni tatu: mwananchi.co.tz, Mwanaspoti na Thecitizen. Tunachokifanya sisi ni kudeal na stori zote ambazo zipo mtaani, tunaziweka kwenye website zetu, lakini pia social media ambazo ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Hiyo ndio ni kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Mwaka mzima 2018 unaelekea ukingoni sasa. Unachokumbuka wewe ni story gani labda ili create traffic kubwa kwenye tovuti za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti?
Stori kubwa nadhani kwa mwaka mzima zipo nyingi of course, lakini kubwa zinakuwa ni za kisiasa na za matukio yale ambayo ni naweza kusema ni matukio ambayo hayatokei mara kwa mara, yanatokea mara chache sana. Kwa mfano tukio kama la kupigwa risasi kwa Tundu Lissu, kumbuka mwaka huu, lakini mwaka jana sijui kitu kama yale, matukio kama yale ambayo huyatarajii, lakini ndio matarajio matukio ambayo yanatokea, ndio matukio ambayo yanapendwa sana kwenye social media.
Ile nani yule mwanafunzi nani Aquilina?
Na tukio kama la Aquilina lile au tukio kama la kufariki kwa wale mapacha waliokuwa muungana, ni story ambazo kwenye website zilipata traffic kubwa sana kwa kipindi hichi. Yeah.
Okay, now 2019 inakuja na 2019 itakuwa ni mwaka mwingine wa kufanya harakati zaidi. Ni labda tunaiona wapi website ikielekea? Website zote Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. What plans do you guys have?
Kwanza plani ni kufanya kazi zaidi na kuongeza bidii pale ambapo palikuwa pana matatizo na kusikiliza pia wasomaji wetu, sababu tunaona comment zao wanataka nini, ndio tutakaporekebisha hapo ikitokea. Lakini tuna kazi kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kazi zaidi, tunafanya coverage ya matukio mengi zaidi tofauti na mwaka huu, ili tuzidishe, tuongeze traffic ya watu. Yeah.
Kuna dogo yuko mtaani ambaye anakutazama sasa hivi, inawezekana amepata fursa ya kukutazama kupitia MCL Digital, ana hope kabisa na maisha. Unataka kumshauri nini 2019?
Kwanza ni kuamini kwamba yeye mwenyewe anaweza kufanya kitu, lakini pia kujaribu kuhakikisha kwamba anajaribu kile ambacho anadhani kwamba anaweza akafanya na kujaribu, lakini pia kuomba ushauri kwa watu ambao wameshafanya vitu fulani, anaweza akapata msaada zaidi. Lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba hakati tamaa na kuondoa neno kwamba hawezi, na akafanya kazi, lazima kufanikiwa kupo.
Hivi ni kitu gani unapenda sana kuhusu kazi yako na ni kitu gani ukipendi sana kuhusu hii kazi? Mimi na yangu ya moyoni da.
Ninachopenda sana kwanza ni kuona kwamba umefanikiwa kufanya kazi imefika kwa watu wengi na kuona watu wengi wana comment, lakini watu wengi pia wanaisoma hiyo kazi yako. Lakini ambacho sikipendi, lakini sio kwamba sikipendi, lakini kwa sababu tu kinatokea ni kupata comment, tuseme comment ambazo sio nzuri kwenye kazi ambazo umefanya za watu, lakini pia ni changamoto kwamba ili baadaye ubadilike lazima kwanza usikilize watu wanasema nini na wewe uweze kwenda nao sawa. Hiyo ndio kazi ndio nani kubwa sana ambayo ipo.
Yep, yeah, huyu hapa ni Exaudi Mtei. Ametupa yake ya moyoni. Tunapiga story na watu wa kwenye digital department. Digital department, sio gazeti, Mwanaspoti, Thecitizen, tuna deal na digital department siku ya leo mwisho wa mwaka 2018. Kuna ndugu yangu mwingine hapa sasa, huyu hapa tuna ukaribu wa kibinafsi binafsi hivi. Huyu hapa. Yes bro.
Yes, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Bana, salama kwema.
Mambo kwema. Leo ni tarehe 29 Disemba 2018. Unadhani ni tukio gani hautalisahau toka mwaka uanze kabla hujajitambulisha?
Okay, tukio kubwa ya kama mawili ambalo la kwanza lilikuwa tukio la kupigwa risasi la Tundu Lissu ambalo lilikuwa kama masiara kipindi tumelipata. Nakumbuka nilikuwa deski. Kwa hiyo ilivyokuja kama breaking news Kajiuliza ni kweli hicho kitu kinawezekana? Kwa hiyo tukawa tunashangaa, lakini baadaye tukaja tukathibitisha ikawa kweli. Lakini tukio la pili ni la kifo cha yule mwanafunzi wa chuo cha NIT Akwilina, na yenyewe ni matukio ambayo kidogo yalitushtua kama breaking news, japokuwa sisi ndio tunaopandisha, lakini ile kwamba hiki kitu kinawezekana kikawa kweli ni miongoni mwa matukio ambayo kiukweli sitayasahau.
Sasa mtazamaji wa MCL Digital anayetazama, unaposema breaking news au unaposema kitengo cha breaking news, ukijitambulisha sasa jina lako vizuri, alafu ukielezea kitengo cha breaking news, what do you guys do?
Breaking news ni habari mpasuko, habari za papo kwa papo, na ni habari ambazo sisi kazi yetu hapa ni tunakaa hapa masaa kama kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Tunasubiria matukio yatokee mtaani kupitia maripota wetu ambao wako maeneo huko mbalimbali, mikoani, wilayani, mpaka kwenye tarafa. Lakini pia tuna monitor kupitia mitandao ya kijamii. Mitandao yote tunapita kuanzia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na kwenye blogs, website. Kote sisi ndo kazi yetu, ndo tunachokifanya hapa. Tunapitia. Lakini kitu kingine tunaangalia kupitia television zile ambako tunaangalia local channels, hata television za hapa ndani, lakini pia na za kimataifa kama unavyozungumzia BBC, CNN, Al Jazeera, zote tunazipitia kwa ajili ya kupata taarifa zinazokuwa zimetokea kwa muda huo ambazo kwa kiasi kikubwa ni matukio. Kwa sababu sisi kuna breaking news na kuna habari tu ambayo ni ya kawaida, lakini kuna zile ambazo zinakuwa zina uzito na ni matukio au wakati mwingine ajali au utenguzi au mtu kashinda. Kwa zile ambazo zina hadhi ya breaking news ambazo watu wakizipata kweli zina matokeo fulani. Ndizo.
Kwa mantiki ya kusema breaking news inamaanisha kwamba kuna habari ambazo wewe zimekuwa zikikufikia kwa mara ya kwanza kabisa hata kabla ya kuwafikia wengine. Kuna habari nyingine za kusikitisha sana. Umekuwa ukijicontrol vipi na hii hali na kwa muda mrefu ambao mimi binafsi namjua jamaa yuko kwenye hii kiti hapa?
Kiuhalisia habari wakati mwingine hata wewe mwandishi inaweza ikakushtua, lakini sasa hapo ndipo inapotakiwa uweke taaluma, kwa sababu taaluma inakutaka wewe uwe katikati, yani usiegemee upande wowote ule wa hilo tukio. Kwa hiyo inaweza ikatokea habari ambayo nawe mwenyewe inakugusa, inabidi inatakiwa ujikaze, umaintain ile taaluma, kwa sababu wewe ukiipata ukisikitika, ina maana wale wa kule chini hawawezi wakaipata, ambao ni wasomaji na watu wanaopitia kwenye platform zetu zote za digital. Kwa lazima wewe uweze kujicontrol kwanza, utimize taaluma inataka. Okay, katika sikukuu hii ya mwaka mpya, mtu pekee au watu ambao ningependa kuwawishi heri na heri ya mwaka mpya ni wazazi wangu, baba na mama ambao wako Dodoma, Mr. na and Mrs. Samson Chipanjilo waliopo Dodoma. Ninapenda kuwatakia kila laheri katika sikukuu hii ya mwaka mpya, na ninapenda kuwaambia kwamba ninashukuru kwa yote ambayo wamekuwa wakinisapoti, yote ambayo tumekuwa pamoja nao, na niwatakie maisha marefu.
Miongoni mwa watu muhimu walioifanya MCL Digital ifanye kazi vizuri kwa mwaka 2018 ni kijana wetu hapa anaitwa ana AKA anaitwa The Boy Halifas. Nataka nipige naye stories tujue 2018 imekuwaje. Bro, hamna kukuomba wala nini. Hapa tumekuja direct tukupiga naye stories moja kwa moja. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kwema. Ni aje?
Fresh.
Sura yako inaonekana inajulikana kwa wengi eti. Hebu jitambulishe. Who are you?
Yeah, mimi na Halifa. Naitwa Halifa Saidi, ni mwandishi wa gazeti la Thecitizen. Naandika siasa, sana sana siasa.
Siasa. Halifa, unapenda sana siasa. What's your passion?
Ya, siasa kwa sababu ndiko maisha yaliko. Unajua kila kitu kina, wenyewe wanasema kila kitu kinafanikiwa au kinashindwa. Katika mandhari ya siasa, wabunge ni wanasiasa, rais ni mwanasiasa, mawaziri ni wanasiasa, wanatunga sera, wanatunga sheria. Vitu vyote hivi hapa vinaathiri maisha ya moja kwa moja ya mwananchi. Kwa hiyo siasa.
2018 iko mwishoni kabisa, leo 29. Kuna dogo anaitazama MCL Digital sasa hivi na amepata nafasi ya kumuona Halifa akiwa katika maisha ya kawaida sana leo, sio maisha ya kuuliza kiongozi swali au kumchallenge kiongozi swali. Nataka umpe neno huyu kijana ambaye inawezekana ana lose hope, hapa aweze kuiona hii hope 2019.
Yeah, man, we keep pushing, man. Yeah, inabidi to push, sio? Sometime wote tuna ni experiences ambazo tunazipitia, au sio? Watu wote vijana sometime unapoteza matumaini. Lakini yeah, you gotta be pushing. Inabidi usukume tu mbele, ujipe moyo, maisha yaende mbele.
Hivi ni kitu gani upende kabisa kuhusiana na kazi yako?
Kitu ambacho mi sipendi ni kupewa kazi au tuseme kupangiwa kazi ambayo wewe mwenyewe you are not passionate at. Unajua hiyo inatokezea kwa waandishi wa habari kwamba unakuta mtu anakuita anakwambia fanya kazi hii, lakini wewe unakuwa huna mapenzi nayo, ile assignment, ile kazi uliopewa. Kwa hiyo kitu kama huna mapenzi nacho unakuta mara nyingi unakifanya vibaya, kwa sababu inakuwa yani you don't put your energy, ile energy yako kwenye ile kazi. Kwa hiyo ndio maana hata kwa mfano mtu akinipa kazi inabidi tuidiscuss kwanza, tunaidiscuss ili mimi niweze kucultivate love kwa kile kitu ambacho nataka nikifanye.
Ni kwa ufupi tu kutoka kwa Alifas. 2018 inaelekea mwisho. Anything bro kumwishi mtazamaji wa MCL Digital?
Yeah, keep watching. Vitu vinakuja vizuri tu. New strategies, kuna strategy mpya ya kuzalisha digital content nyingi tu kwa ajili ya channel yetu ambayo ni unique na ambayo itakuwa very informative, zinawapa taarifa wasomaji wetu. Yeah, kwa hiyo waendelee tu kutupia jicho channel ya MCL Digital. Yeah.
Basi poa, tumepompi na tujamshtua, tumekuja tu ghafla, sio mbaya eti. Haina noma, sawa. Big up bro, kazi njema. 2018 ulikuwa ni mwaka mzuri sana pia kwa MCL Digital sababu kumekuwa na release nyingi sana ya taarifa za michezo na burudani. Madeski unayoona hapa hivi ndo ana supply taarifa nyingi sana za michezo kwa MCL Digital. Kuna kiungo wetu hapa hivi tumekutana naye, alafu yeye ndo atatupa taarifa zote kwa umuhimu. Bro, vipi?
Safi, salama kabisa.
Ni aje? Tumekuja kusumbua tu, ila lazima mtazamaji wetu MCL Digital ajue pia MCL Digital ina operate vipi kwa masuala ya michezo. MCL Digital imekuwa ikicreate traffic sana kwa taarifa za michezo mbalimbali, mipira, michezo, nakumbuka kombe la dunia. Ni nguvu gani haswa ambayo imekuwa ikiwekwa kwa mwaka wa 2018?
Sana sana sisi kwenye michezo tunajitahidi tupate habari na matukio yanayopatikana kwa siku nzima, na pia matukio yale ambayo yanajitokeza papo kwa papo, na vile vile taarifa mbalimbali za ambazo ni tuseme ni matukio kwa ujumla. Yeah, kwa hiyo tunajitahidi yote tuwape watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, wasomaji wetu wayapate kwa wakati.
2019 tunaenda wapi?
2019 tutakuwa na spidi kali kweli kweli, maana tunatarajia kwamba tutajipanga kwanza tuweze kuwavuta hata wasomaji wa burudani. Sio michezo peke yake, hii ni burudani na michezo, lakini pia tunatazama sana tuweze kuangalia hata kundi lingine ambao ni akina dada, sababu michezo sio kwa wanaume tu au wewe. Kwa hiyo napenda na wenyewe pia tupate watu wengi zaidi, tuweke habari ambazo zinawavuta zaidi katika website zetu, katika social media zetu. Yes.
Tumekuja kuchokoza tu brother, tukuja rasmi. Tulikuwa nataka tu tujue, tunusenuse, tujue kwenye michezo tunaendaje 2019. Haina noma, poa. Hii hapa ni kwa upande wa michezo, hili ni dawati la Mwanaspoti. Pale ni Boss Dama, sema kakaza nini. Sio mbaya, haina noma, ila mfahamu. E bana, basi shout out kwa uongozi wa Mwananchi Communications Limited kwa ujumla na uongozi wote wa MCL Digital. Wapi my boss Rish, lakini pia bosi wangu Mshana Malika, wapi Zora Exaudi, lakini pia Baraka Ima Jumanne, Saif Ndeni, Eva Gray, Matilda Wambili pamoja na Boykan na Edwin Shayo pamoja na Peter Edison. Hii hapa timu bwana ndo imehakikisha kuwa MCL Digital 2018 imeweza kufikia hapa ilipo. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, lakini pia sio mbaya kama ukijiunga nasi na tukazidi kuitengeneza hii namba. Mwaka 2019 ni mwaka wa kutengeneza namba nzuri kwa MCL Digital kwa kuwa na subscribes wengi na wa kutosha zaidi. E bwana, taarifa kamili unazipata hapa MCL Digital. Taarifa kamili na taarifa zenye ufasaha. Kwa hiyo subscribe, join MCL Digital tuweze kuungana kwa pamoja. Usisahau kutembelea tovuti za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Shout out kwa wafanyakazi wote wa Mwananchi Communications Limited, kila mtu kwa sehemu yake. Tunashukuru sana kwa mchango uliouonesha kwetu MCL Digital, na tunawaahidi bwana 2019 tutazidi kukomaa na kupigika vizuri tu vizuri tu kuhakikisha kuwa hii platform inazidi kujengeka zaidi. Bwana, we wish you a happy new year.
Let's make sure kwamba 2019 inakuwa joyful year, lakini pia inakuwa a successful year kwa kila mtu. Set out your plans, tengeneza njia ya kuweza kuyafikia malengo yako. MCL Digital, malengo yako tunayatimiza pamoja kwa umoja.